Ni time ya updates na hii ni kupitia Wasafi News. Nikikwambia mwanasoka tajiri zaidi duniani sio Cristiano Ronaldo wala Lionel Messi, utaniamini? Basi fahamu, Faiq Bolkiah, midfielder wa timu ya Leicester City, ndio anatajwa kuwa mchezaji mwenye pesa ndefu zaidi kwenye mchezo wa soka. Utajiri wake ni mara 20 ya utajiri wa Cristiano Ronaldo na mara 33 zaidi ya utajiri wa Lionel Messi. Utajiri wa Faiq unatajwa kufika dola bilioni 20. Ila tofauti na wachezaji wengine, utajiri wake ambao akiamua anaweza hata kuinunua klabu anayoichezea hautokani na soka hata kidogo. Kinda huyo mwenye umri wa miaka 20 tu amezaliwa kwenye familia ya kifalme ya taifa la Brunei linalozungukwa na Malaysia na bahari ya kusini ya China. Baba yake mzazi Jeffrey Bolkiah ni kaka wa sultan wa nchi hiyo. Familia yake inaaminika kumiliki magari ya kifahari 2300 kama Bentleys, Ferrari, Rolls Royce, ndege 8 za Boeing, yachi 5 na nyumba 500. Siku za nyuma, wakati baba yake mzazi anatimiza umri wa miaka 50, alitumia zaidi ya bilioni 39 kufanya sherehe ya birthday na alitengeneza uwanja mzima kwa ajili ya sherehe hiyo na kumlipa Michael Jackson mamilioni ya pesa kwa ajili ya kutumbuiza. Mbali na utajiri huo wote, Faiq Bolkiah ameamua kufuatisha kile ambacho anakipenda ambacho ni soka. Kwa sasa anachezea timu ya Under 23 ya Leicester City. Pia amewahi kucheza timu za vijana Arsenal, Chelsea pamoja na Southampton. Faiq ambaye anacheza kama winga wa upande wa kulia, vile vile ni nahodha katika timu yake ya taifa ya Brunei. Faiq amewahi kunukuliwa akisema kuwa mbali na utajiri wake, kwa nini ameamua kucheza soka, na haya ndio yalikuwa majibu yake. Nimecheza soka kwa miaka mingi kama ninavyoweza kukumbuka. Siku zote huwa ni furaha kwangu kila nikienda uwanjani kucheza mpira. Nini maoni yako kuhusiana na utajiri huo wa Faiq, na ukiwa unatajwa kuwa unatokana na pesa ambazo ni nje na mchezo wa mpira? Drop comment yako, lakini subscribe YouTube channel ya Wasafi Media, lakini tufuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter @WasafiTV.